Ikiwa leo ni siku ya kuadhimisha uhuru wa vyombo vya habari duniani, nayo taarifa kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya msemaji mkuu wa serikali. Taarifa hii ya msemaji mkuu wa serikali aliyoitoa imeeleza kuwa tarehe 3 Mei 2021 ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Na nukuu kama ambavyo ilivyo taarifa hii, akaendelea kueleza kuwa napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza waandishi wa habari wenzangu kwa kazi kubwa mnayoifanya licha ya kukabiliwa na changamoto mbalimbali katika maeneo yetu ya kazi. Serikali inatambua mchango mkubwa wa vyombo vya habari katika maendeleo ya nchi na ustawi wa taifa letu, na kama alivyosema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ipo tayari wakati wote kushirikiana na vyombo vya habari na waandishi wa habari katika utekelezaji wa majukumu yetu. Ameendelea kueleza kuwa nikiwa natambua kuwa uhuru wa vyombo vya habari ndiyo imekuwa msisitizo wa tasnia hii muhimu, naomba kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kushirikiana na wadau wote wa vyombo vya habari katika kuhakikisha uhuru wa vyombo vya habari unalindwa na waandishi wa habari mnatekeleza majukumu yenu bila vikwazo, ili mradi hamvunji sheria, taratibu na kanuni tulizojiwekea kwa ajili ya kusimamia tasnia hii muhimu. Amesema ni muhimu kutambua kuwa jukumu la kulinda uhuru wa vyombo vya habari sio la serikali peke yake, bali wadau wote wanaohusika, kwa maana ya wamiliki wa vyombo vya habari, taasisi mbalimbali zinazohusika kutoa taarifa na wananchi ambao ni watoa taarifa na walaji wa habari. Anasema tunapoadhimisha siku hii muhimu, naomba sote tukumbushane masuala muhimu yanayohusu taaluma yetu, haki na wajibu wetu, na pia jukumu letu la kutanguliza maslahi ya taifa kama ambavyo tasnia zingine za nchi yetu zinafanya. Natambua kuwa taaluma hii inapita wakati ambapo kuna changamoto nyingi zinazotokana na mitandao ya kijamii kutumika kutoa habari, hata kama inatumiwa na watu wasio na taaluma ya habari. Jambo muhimu katika eneo hili ni sisi waandishi wa habari kuonesha weledi wa hali ya juu katika kuzalisha maudhui tunayochapisha ama kuyatangaza kupitia vyombo vya habari au mitandao ya kijamii tunayoitumia. Ameendelea kueleza kuwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Innocent Bashungwa atakuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani ambayo kitaifa yatafanyika jijini Arusha. Amesema nawaomba waandishi wa habari wote tufuatilie maadhimisho hayo ili niweze kupokea ujumbe na kutafakari kwa lengo la kusonga mbele. Nawatakia kazi njema. Ni Gerson Msigwa, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali, alipotoa taarifa hiyo akiwa Dodoma. Kwa taarifa zaidi endelea kwa karibu nasi. UhondoTV inaungana na waandishi wa habari na vyombo vyote vya habari kuadhimisha siku hii muhimu. Heri ya maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Endelea kwa karibu nasi, usisahau kusubscribe UhondoTV.